Mpaka ukasikia raha ya ile hela ya kulipwa. Maana zamani kulikuwa unalipwa kwa sababu ya penalty ya kutoendekeza ucheleweshaji. Lakini ziko ICDs. Dunia nzima kuna ICDs. Inland Container Depot. Inland Container Depot. Mambo kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Inland Container Depot ni sehemu ambayo kwenye nchi zilizoendelea ukileta kopa shaba toka Zambia, ukifika Tanzania, kwa kuwa bandari kazi yake ni kusafirisha, unazifikisha kwa Jerry, ana ICD yake ili uweze kupaki kama ni kwenye container ama kuweka kwenye vifungashio, au na korosho yako imetoka Mtwara kwenye magunia, unafikisha pale kwa ajili ya parking, kwa ajili ya add value, alafu baadaye ndio unapeleka bandarini ikiwa tayari kufanya nini? Kusafirishwa. Lakini ICD za Tanzania zilikuja kuja kutoa solution ya tatizo la mizigo kuchelewa kutoka bandarini wakati nafasi ya kuhifadhi mizigo bandarini ni ndogo. Naomba kurudia. ICD zetu nyingi hapa Tanzania zilikuja kutoa solution ya tatizo la mizigo inayochelewa kutoka bandarini kwa urasimu wa process na mifumo ya bandari ili kutoa nafasi ambayo haipo kuhifadhi mizigo bandarini. Kwa hiyo ICD zikaanzishwa ili kuhifadhi mizigo. Na mimi nasema mtafute siku, mzungumze na clearing agent, mzungumze na wasafirishaji, mzungumze na wafanyabiashara. Muda anaotumia kuweka mzigo kwenye ICD na gharama anayolipa. Kwa gharama zile zimekuwa ni biashara ya watu ambao mimi naamini hawawezi kufurahi wakiona bandari yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja na suluhu ambayo itaifanya one of the most efficient ports kwenye ukanda wetu huu wa Bahari ya Hindi. Lakini wako TRA na wenyewe, nyinyi ni waandishi wa habari mnafahamu, hamjawahi kusikia neno mfumo uko chini, system iko down, hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia neno linaitwa ukadiriaji wa forodha? Soma sheria ya forodha inaelezea unafanyaje assessment ya forodha. Lakini kwa kuwa mifumo yote haiko electronized, manifest inaweza ikawa manual, mtu anakuja na mzigo una invoice, lazima kuwe na ukadiriaji. Kwa katika kufanya hivyo kuna mianya mingi ambayo baadhi ya watu, naomba nieleweke, baadhi ya watu wananufaika. Hata maafisa forodha, clearing agents, wako maafisa forodha waadilifu ambao nao wanakerwa na ule urasimu kwa wateja wao kuchelewa kusafirisha mizigo, lakini wako maafisa forodha wanaonufaika na ule ucheleweshaji na ule urasimu. Kama kuna mtu hapa amewahi kukomboa mzigo, hata kama kanunua gari yake, ni nani aliyewahi kuingia bandarini hapa? Anamtuma clearing agent. Na kila wakati tutaambiwa mfumo uko down, document imeenda hapa, document imekwama. Yote hayo wako wanaonufaika, ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine hawatofurahia kuona bandari yetu inaenda kuboreka. Sasa nisizungumze na wale wakubwa zaidi, kwa maana competing ports, kuna bandari tunashindana nazo, ziko corridor za kiuchumi tunashindana nazo kama taifa, ambao wanaweza kuingia kwenye vita ya kiuchumi na wakatumia nguvu kubwa sana kuweza kutumia watu waendelee kusema. Sasa mimi naomba kutoa wito kwa Watanzania. Kwanza kuendelea kuiamini serikali na viongozi. Na mimi niseme jambo moja, siamini kama wanaopiga kelele watanyamaza leo wala kesho. Juzi, na nyinyi ni waandishi mmeona, juzi nadhani siku ya Jumanne ya wiki iliyopita, serikali imeingia makubaliano, imeingia mkataba wa budget support na European Union. Mliona? Mmesikia mtu yote akijadili? Mmesikia mtu akifanya press kwamba mkataba ule ulioingia na European Union una tatizo hili, una tatizo hili, fedha hizi zinatoka kwa mzungu au zinatoka kwa mtu gani? Mmesikia mtu akijadili? Juzi tumepitisha bungeni budget ya trilioni 44 bilioni 388. Budget ya mwaka wa fedha 2023 2024. Mmeona press yote imefanywa kuhusiana na budget ya nchi yetu? Yaani kwamba kwenye budget hii labda kuna eneo la mapungufu, lakini watu wameshika jambo moja tu. Na hii inaweza ikanishawishi kuona yawezekana kuna nguvu nyuma ya hao wanaopiga makelele. Na mimi nikaona pamoja nimeshamalizana nalo bungeni na ni wajibu wa serikali kuendelea kutekeleza wajibu wake, lakini kukaa kimya na kwenyewe, na bunge linatajwa na kamati za bunge zinatajwa na waheshimiwa wabunge wanatajwa na rais anatajwa, inawezekana nikawa sijatendea haki kiapo changu cha mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa naomba niseme na nitoe wito kwa serikali. Naamini Kwa kipindi hiki tulichofika, kama nilivyosema, hawatonyamaza. Hawatonyamaza. Mzee wangu mmoja nimesikia anaeleza atakuwa na mkutano mkubwa sana, una watu 50,000 mpaka watu 500,000. Sasa kwa sisi watu wa mjini, au mlisema kuwa meya wa mjini hapa. Kwa sisi watu wa mjini, ukiona mtu atahitaji sana namba za idadi ya watu, anatengeneza budget. Anatengeneza budget ili mtu anayesikiliza ama mtu atampa ripoti baadaye. Sasa mimi na watu 500,000 kuna gharama zake, mkutano ule uwe mkubwa sana. Lakini yako mambo mengi tu ya msingi ya taifa hili ambayo viongozi wa serikali, sisi waheshimiwa wabunge sio malaika, wanaweza kutoa kukosolewa. Lakini naposhikilia jambo moja niseme kwa sura ninayoiona, hawatonyamaza leo wala hawatonyamaza kesho. Mimi ni wakili, wako mawakili wamefungua kesi, ninyi ni waandishi wa habari, hamfahamu utaratibu wa mahakama. Ukishafungua shauri, si unakuwa umeenda sasa kwenye muhimili wa katiba yetu unaompa mtu mamlaka ya kutafsiri. Maana kwa nini watu wanaenda mahakamani? Tunabishana kwenye tafsiri. Huyu anasema mkataba, huyu makubaliano, huyu anasema iga, huyu anasema hiki. Kwa mnaenda mahakamani kwenye muhimili uliopewa nguvu na katiba yetu ya kutoa tafsiri. Baada ya hapo si unakaa kusubiri kwa yule ambaye amepewa mamlaka. Kama sisi tulivyomaliza kazi yetu pale bungeni, na sisi tukakaa kuiachia serikali itekeleze majukumu yake. Ndio maana nasema hawatonyamaza kwa sababu ambazo mimi naziona wazi. Na wengine ni watu wazima, siwezi kuwataja majina, wengine una umri mkubwa, na utu uzima nao mwingine usipojipanga unakuja vibaya. Ukiangalia sura zao hivi na siha zao unaona kidogo inawezekana njaa imeingia. Na watu wa Swahili wanasema njaa haina ustaarabu. Kwa unaweza kumshangaa mtu, lakini hali yenyewe ndio imekuwa hivyo. Sasa mimi wito wangu kwa serikali, wito kwa serikali ni kwenda kasi kutekeleza, kwenda kwenye HGA na concession, kwenda kwenye negotiation, kwenda kufika sasa Mtanzania wa kawaida aone kwa macho yake faida zile zinazotajwa kwenye presentation mbalimbali. Mwaka jana bandari imepitisha tani milioni 18. Mwaka huu kama nilivyosema, taarifa zitatoka tani milioni 21.5. Tunataka tuone tani zinaongezeka mpaka zile milioni 47 kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tunataka tuone zile siku 5 mpaka 10 mpaka 11 za kusubiri kuweka meli nangani. Tunataka tuone sasa zikipungua mpaka siku moja. Kwa meli ikifika inashusha, inageuza. Ile kazi ya kushusha makontena kwa siku 3 mpaka 4, tunataka tuende kuona kwa macho, tuone kwamba imepungua mpaka masaa 12 mpaka masaa 14, meli ya kontena imeshusha makontena na imeenda na safari zake. Tunataka tuone ule muda wa kushusha loose cargo ama mzigo kichele, kwa wale wanaofahamu shughuli za bandari, unapungua toka siku 6 mpaka 10 kwenda siku 2 maximum 3. Tunataka tuone ile release, kuondosha mizigo bandarini, inatoka masaa 12 mpaka maximum ile saa moja, kwamba umefanya clearance, unachukua mzigo wako unaenda na safari zako. Tunataka tuone mifumo ya tehama ambayo inaweza kukufanya kama vile unavyoweza ku monitor mzigo wako unapotoka safari ya mbali mpaka unafika Dar es Salaam. Tuwe tuna mifumo ambayo leo mteja na Mtanzania wa kawaida anaweza kuona mzigo wake mpaka unapotoka na siku inayotoka, na kama kuna ukadiriaji wa kodi aweze kuona kwenye mfumo wa kisasa ambayo italetwa na waendeshaji ambao serikali iko kwenye mazungumzo nao.